Hello people, mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu, chupa la baridi. Mimi naitwa Ronnie bana. Kwa hiyo hii ambayo tunayo hapa inaitwa TV kubwa sana, inaitwa TWM, yani Tajiri wa Moyo. Leo tupo location na dada yetu Febby, mwana gospel huyu hapa. Na nataka kwanza tupige naye mastori. Haya hapa ni mastori, sitaki kuongea sana kwa hiyo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Potea sana dadangu, shida nini?
Nipo sana.
Upo sana?
Yeah.
Kweli upo?
Nipo.
Mimi nimesema unapotea sana. Shida nini sasa?
Sijapotea.
Hujapotea.
Yeah.
Kwenye mziki pia haupo sana, unapotea sana dada yetu, hatukuoni maisha yako yale.
Yaani kwenye mziki hadi mashabiki zangu ni mashahidi. Nipo sana.
Upo sana. Asante sana. Dada yangu, sisi tunakuona mara upo kwenye grupu, mara upo unaimba peke yako, mara unaimba na kolabo. Sasa tunataka kwanza utueleweshe hapa. Kwa nini sana unapenda kuimba kwenye group na kwa nini unapenda kuimba upo single peke yako? Management ndio inasema hivyo au wewe mwenyewe binafsi?
Mimi mwenyewe binafsi tu ndo nimeamua hivyo.
Ndio umeamua. Sasa tunataka watu wakuelewe, ukae sehemu moja vipi?
Hata hivyo niko sehemu moja kwa sababu kwenye grupu ni kwenye grupu na mimi ni mimi. Ingekuwa labda nipo kwenye grupu mbili ndo wangesema kwamba yupo kwenye magrupu mawili, lakini nipo kwenye grupu na niko single, nipo kule lakini ni mwimbaji binafsi pia.
Kwa hiyo upo mwimbaji binafsi pia upo single, yani tuseme upo mwimbaji binafsi tena upo kwenye magrupu.
Ndio.
Maana hayo yani.
Yeah.
Wakuelewe sasa wanaokuona.
Ndo waelewe sasa.
Ueleweshe vizuri.
Mimi sijui nawaeleweshaje, lakini kwenye grupu ndo tulianza, japokuwa tumeshaanza kuimba binafsi lakini tumekuzwa na magrupu. Kwa hiyo siwezi kuacha kwa sababu nimeshakuwa binafsi na labda kuna mambo nazidi kuyaongeza kwenye grupu yanayonisaidia hata kwa kibinafsi. Yeah.
Yaani kuna kitu fulani ambacho huaga unaongeza kwenye grupu.
Ndio.
Asante sana. Dada, kwenye sanaa ya sasa hivi katika upande wa gospel, kwa wewe binafsi unaonaje na mnaishia wapi zaidi sana? Mnaenda wapi na mnaishia wapi sasa hivi gospel ya sasa hivi hapa kwetu?
Sasa ukiniuliza tunaenda wapi, unaniuliza kwa kila mtu. Yaani uniulize mimi binafsi.
Wewe binafsi ndo nimesema.
Ehe, kwa mimi naenda mbali huko kusikojulikana.
Unaenda mbali kusikojulikana. Yaani wewe mwenyewe hujitambui kama unaenda wapi na utaishia wapi.
Hamna.
Sivyo.
Yaani mimi natambua naenda wapi.
Unatambua unaenda wapi na unamwimbia Mwenyezi Mungu wako. Sasa tunataka tujue sasa gospel ya hapa kwetu, hapa kwetu sasa. Tuachane na wewe, hapa kwetu inaenda wapi kwa muonekano wao, kwa sababu inaonekana hao wa kidunia ndio mnawaita nyinyi. Hao wa kidunia wanapanda juu sana zaidi yenu. Sasa nyinyi mnamsadiki Mungu kweli na mnamwimbia Mungu. Sasa hatuwaoni. Ndio maana nakuja kuuliza hili swali. Mnaenda wapi na mnaishia wapi?
Mtatuona, mambo hayahitaji haraka, taratibu tu. Kwa sababu tukiangalia hapo nyuma, gospel kabisa ilikuwa isikiki kabisa. Ilikuwa tu ni wa kidunia kama unavyosema, tunawaita wa Bongo Flava. Unaona. Kwa hiyo kwa sasa hivi na zamani kuna mabadiliko, na naamini huko mbele kutakuwa mabadiliko zaidi ya hapa.
Yaani kuna mabadiliko ambayo mshafanya zaidi sana kwenye upande wa wanagospel.
Ndio.
Asante. Pia tukiangalia kwenye tuzo za wanagospel, tukiweka kwa mfano, tunaweka wewe Febby, tunakuja kuweka pale Daivete, tunakuja kuweka na msanii wetu mwingine hapa T Melody kwa mfano. Tunaweza tukampatia nani tunzo bora kwa mwaka upande wa wanagospel kama wewe?
Hapo kidogo ni swali gumu kwa sababu mimi ni msanii, Ivete ni msanii na T Melody ni msanii. Kwa hapo kitakachoamua ni kazi.
Kwa upande wako sasa binafsi unaweza ukamua kama wewe uamuzi wako binafsi. Mimi kama mimi Febby nimeamua hichi. Wewe binafsi upewe usimamizi huo, unaweza ukamuaje?
Sasa mimi nikipewa usimamizi unitoe kwanza kwa sababu mimi nitajichagua tu.
Utajichagua mwenyewe. Kwa hiyo anajipenda, anajipendelea. Unajipendelea.
Unakosaje? Usikosage kujipenda.
Kweli kabisa. Kwa hiyo huwezi ukampenda mwingine, ni vyema kwanza unajipenda wewe binafsi ndio unapenda mwingine, si eti?
Ndio.
Ndio kabisa. Sasa dada yetu, sisi tunataka tujue kitu kimoja. Unajua nyinyi wana gospel wasiri sana, afu waga tuelewe mpo wasiri sana. Vipi kuhusiana na shemeji kwanza?
Sasa ni masuala ya kibinafsi hayo.
Nilijua tu utasema.
Sio ya kuweka public.
Kwa nini?
Ah, ni ya kibinafsi.
Lini sasa utamtangaza?
Ndoa ndo inakuwaga halali kwa watu wote na ndo inatangazwa kwa watu wote. Hayo mengine ni ya kibinafsi.
Inabidi tuwe tayari tunamjua, kwa sababu kuna wale wengine watajisheua, unaona eh? Watakuja na zile shoboshobo kwa shemeji nini, unajikuta unaibiwa na wakati sisi hatumjui. Tukimjua sisi tunaweza tukapata hata ile nafuu ya kukutetea nini.
Alichokipanga Mungu hakuna anayetenganisha. Kwa hiyo wakija wakimchukua labda sio riziki yangu. Wamchukue tu kama wana nguvu.
Uwezi ukatutajia, inaonekana kweli unaye. Sasa unatuficha ficha, tutajie basi.
Nikisema sina nitakuwa naongopa. Yupo ambaye ananiambiaga pole nikitoka kazini nini, lakini siwezi kumweka public.
Safi. Sister hapa amesema mwenyewe. Amesema yupo, lakini yupo anampatia pole. Anampatia pole. Ongera, ongera. Basi neno moja, tusiongee sana. Neno moja kwa watu wa TWM na pia mashabiki wako wanaoendelea kukufuatilia, neno moja kwao.
Ya, kwa TWM wazidi kufuatilia TV yetu hii, wa subscribe, wa like, wa comment. Hata kwa hichi tunachokiongea hapa, kwa hizi story ndogo ndogo, wanaweza wakanishauri chochote. Niko hapa nitaona maoni yao. Na kwa mashabiki zangu, kwanza niseme asante sana kwa hatua ambayo mmenifikisha kwa sasa, na mzidi kunisapoti, mzidi kuwa na moyo kama mlionao wa kunisapoti, mzidi kunifuatilia. Asanteni sana.
Asante sana bana, hii hapa inaitwa TWM, yani tajiri wa moyo. Mimi naitwa Ronnie Nyombinyo. Nyuma ya kamera ni chali yangu nyuma sana, anaitwa Baden.